Mtazamaji na dada yangu mpenzi unayenitazama, nataka nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ya kwamba wiki nzima tumesafiri pamoja katika hatua za Biblia tukiangaza macho yetu kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Nataka nikushukuru ya kwamba unangoja mpaka nafasi ya maombi kabla hujaenda kulala. Na wiki hii nataka niseme asante ya kwamba umesafiri pamoja nami na umesafiri pamoja na Mungu wako ambaye ni muumbaji wako katika wiki nzima. Asante kwa ajili ya hiyo. Kabla hatujatafakari neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo katika Zaburi ya 27, nataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuaje mbele zako muumba wetu na kiongozi wetu, ya kwamba wiki nzima umekuwa pamoja nasi. Siku hii umetupa na nguvu na akili nzuri na akili timamu ili tuweze kufanya kazi tuliyoifanya tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Sasa utuelekeze kupitia neno lako ili tunapoenda kulala tuweze kuinuka na kukutendea kazi. Tuomba hayo katika jina safi la Kristo Bwana wetu. Amen. Asante ndugu yangu na dada yangu unayenitazama jioni ya leo, naomba tubarikiwe pamoja katika Zaburi ya 27. Na neno lake Mwenyezi Mungu lasema hivi: Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu ya wale wanaoniotea. Narudia, Ee Bwana, unifundishe njia yako na uniongoze katika njia iliyonyoka. Kwa nini mwandishi wa Zaburi anamwalika Mungu ili amfundishe njia iliyonyoka na kumwongoza? Baba, unifundishe njia yako, kwa sababu ya mambo matatu ambayo tunataka kutazama. Naamini hata wewe mtazamaji wangu, kabla hujaenda kulala, unamwalika Mungu awe mwalimu, akufundishe njia yake na hata akuongoze katika njia iliyonyoka. Jambo la kwanza ambaye yafaa kwamba sisi tuweze kutafakari ni kwamba wewe huwe mwanafunzi katika Ukristo wako. Uwe mwanafunzi siku zote. Ukitaka yeye akuongoze, ukitaka akufundishe, yamaanisha namba moja, jambo la kwanza, huwe mwanafunzi katika Ukristo wako. Ukiwa mwanafunzi utakuwa katika utayari wa kujifunza, na hivyo nakualika kwa ajili ya hiyo. Jambo la pili, fuata nyayo zake Kristo katika maisha haya. Wengi wanaweza kusema ninajua, umeatenda kazi nyingi, kusema mimi najua. Unasoma Biblia lakini unasema kulingana na mimi. La hasha. Wewe fuata nyayo zake Kristo katika maisha haya. Soma Biblia na uinuke kutoka hali moja mpaka lingine, ili siku zote aweze kuinuka na Mungu aweze kukubariki. Kwa hivyo hiyo ndiyo somo la pili, fuata nyayo zake Kristo ili yeye mwenyewe akufundishe na akuongoze katika njia iliyonyoka. Jambo la tatu na la mwisho, baraka tele iko mbele yako ukikamilisha safari yako. Narudia ya kwamba baraka tele inakungoja ukikamilisha maisha haya, baraka tele inakungoja. Na ni kwa nini? Kwa sababu umekubali kufundishwa, umekubali kufuata nyayo zake, basi baraka tele iko mbele zako. Nataka nikukaribishe msikilizaji wangu na mtazamaji ya kwamba wewe umejiandaa kufundishwa na Mungu, na wiki nzima umekuwa mwanafunzi wake, siku nzima umekuwa mwanafunzi wake. Kwa hivyo jambo la kwanza, baki kuwa mwanafunzi katika Ukristo. Jambo la pili, fuata nyayo zake Kristo katika maisha haya. Na jambo la tatu na la mwisho, baraka tele imeandaliwa kwa ajili yako. Unasikia neno la Mungu likituelekeza ya kwamba taji imewekwa. Kwa hivyo baraka tele ambayo utapewa kwa njia ya taji ukikamilisha safari yako vizuri. Nataka nikukaribishe ili tuweze kuomba pamoja, ili uweze kwenda kulala. Nikushukuru kwa ajili ya ujenzi wa taifa na kazi nyingi ambayo wewe mwenyewe ulifanya.
Bwana akuinue wewe msikizaji wangu na mtazamaji kwa sababu ya kazi hiyo ambayo uliyamtendea Mwenyezi Mungu. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mtazamaji huyu ambaye amestarehe katika kiti chake ili tuweze kuomba pamoja na kukamilisha kazi ya siku. Bariki studio yetu ya Sayare, bariki mtazamaji huyu, bariki kazi na mpangilio aliyo nayo kwa ajili ya siku inayofuata, ukimjalia na wiki nzima, ukimjalia na mwezi nzima na mwaka huu wa 2020, ili kazi yako inuke kutoka hatua moja mpaka lingine. Baba, amuru baraka na jioni hii tuweze kuinuka kwako, tuweze kuinuka na kukutazamia, maana tumeomba katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante msikizaji na mtazamaji wangu, ubarikiwe katika kila hatua siku zote za maisha yako. Amen.